Maiti hizo zimeonekana leo huku tayari serikali ilikuwa imesitisha zoezi la kuzitafuta maiti hizo pamoja na kuizamia meli iliyozama ya Skagit, ambapo kati ya maiti hizo 4 ni wanaume na moja ilikuwa ni mwanamke, na wote walishindwa kutambulikana kuamuliwa kwenda kuzikwa moja kwa moja eneo la Kama ambapo serikali imetenga makaburi maalumu nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Waziri wa Nchi Afisa Makamu wa Pili Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud, ambaye alifika bandarini Zanzibar akiwa na viongozi wengine akiwemo mkuu wa mkoa mjini Magharibi Abdallah Mwinyi, amesema maiti hizo haziwezi kutambuliwa na lazima zikazikwe mara moja, ingawa watawekewa alama maalumu na pia kufanyiwa uchunguzi na madaktari ili kuhakikisha panakuwa na kumbukumbu za kudumu.
Utambulisho kwa sababu kila maiti inazikwa kwa namba yake, na kwa hali walivyo hatuwezi tena kuendelea kufanya uchunguzi zaidi kutokana na hali ambayo zipo maiti zenyewe, lakini tunaweka namba na picha zao. Kwa hiyo kama kutatokea jambo lolote kwa mwenye maiti yake kutaka kuulizia, tutafanya utaratibu wa kuzifukua tena, lakini kwa sasa tunamzika kwa mujibu wa taratibu zetu za Kiislamu.
Hata hivyo, wananchi wengi wameonekana kushangazwa na zoezi hilo kusitishwa wakati bado maiti zipo na hazijamalizika, huku kusitishwa kwa zoezi hilo kulisababisha maiti hizo kukaa kwa muda mrefu bandarini Zanzibar kutokana na kutokuwepo kwa wahusika na hali iliyosababisha maiti hizo kumwagiwa maji mara kwa mara na kusababisha malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na wazamiaji wenyewe ambao wamelalamika ukosefu wa vifaa na kutokuwepo kwa wahusika ili kushughulikia zoezi hilo ambalo ni la kitaifa.
Uwezekano wa kupata maiti zaidi ya 10 sasa hivi, lakini nini tufanye? Tumeshakuja sasa hivi hapa, mafuta yako wapi ya kuendea sasa hivi?
Kwa hivyo mnahitaji nini sasa?
Sisi tunahitaji tupate vifaa vya kamilifu kabisa, tupate gloves, tupate mafuta, tupate mask, tupate nini hizi mablangeti, tupate Dettol, angalau japo dumu mbili, tupate machera
Machera ya mbao yale ya mbao.
Ina maana umeshuhudia wako maiti wengine wako kule, umewaona?
Shafahamu. Maiti bado wako, si ndio nilikuwa nabeba, nimewaona.
Wakati maiti hizo 5 zimezikwa jioni hii, juhudi za kutafuta na kuziopoa maiti nyingine 3 ambazo wazamiaji hao waliziona wakati wanazileta maiti hizo 5, juhudi hizo hazikufanikiwa kutokana na upepo mkali na mawimbi na hali ya hewa kubadilika, hali ya wazamiaji hao kushindwa kufanya zoezi hilo na kuamua kurudi, na dalili ya meli hiyo kupatikana hivi sasa inaonekana kutoweka. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.